Watu wa Mungu, namshukuru Mungu sana sana, namshukuru Mungu sana kwa neema yake, kwa baraka yake alivyoniwezesha. Nimeweza kusafiri salama, nimefika salama nilipokuwa nimeenda, hatimaye nimerudi hapa ofisini. Ni mimi wakili wa Yesu, namshukuru sana Mungu sana kwa baraka zake. Hakika mkono wake nimeuona, nimesafiri salama njiani, nimerejea salama mpaka nafika katika mazingira haya ofisini kwangu nikiwa salama. Namshukuru sana Mungu sana sana sana, mpaka sasa hivi niko mzima, nimefanya ibada imeenda vizuri na sasa hivi niko vizuri, namshukuru Mungu sana. Jambo nitakaloongelea leo, mada ni ile ile, mzinzi, kuzini. Mtu yoyote unayezini, iwe ni kwa kujua au kwa kutokujua, automatically unajiondolea baraka zako kwa Mwenyezi Mungu. Yaani mtu yoyote unapozini, uwe ni kijana uwe ni binti, unapozini automatically, yani mtu yeyote anayezini mawazo yake, ufahamu wake unakuwa umeharibika. Mtu yeyote ukishakuwa mzinzi hauwezi kuamua mambo sawasawa, hauwezi kuamua vitu kwa usahihi, akili inakuwa imepumbavuka, akili inapotea. Kwa hiyo yani ukiwa ni mzinzi sana huwezi ukaona hata maana ya ubinadamu wa mtu mwingine. Baada ya waza mambo ya msingi unakuwa unawaza uzinzi, uzinzi tu. Akili inakuwa ifikiri vizuri, mambo yanaanza kuharibika, kwa sababu uzinzi ni dhambi kubwa sana inayomtenganisha mwanadamu na uso wa Mungu. Uzinzi ni dhambi kubwa sana itakayokutenganisha wewe na baraka zako na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo bwana, uzinzi ni kitu kibaya sana. Vijana msizini. Na ushauri ni bora tu uoe, usizini, usizini. Biblia ishakwambia usizini. Ukiangalia pale Adam na Hawa walipozini pale ndipo kajiona wapo uchi. Kwa hiyo dhambi ya uzinzi mwacha mtu akiwa uchi, inakufungua baraka inaziondoa, inakuondolea heshima. Unaweza kushangaa ulikuwa unaheshimika sehemu fulani, lakini ukiwa tu mzinzi watu wote wanakudharau, ile heshima inashuka. Hata uzini kwa kujificha, heshima yako itashuka tu. Kwa hiyo uzinzi ni kitu kibaya sana. Mungu awasaidie sana. Mimi hapa nikuja kuwashukuru pia, nimeona niwapitishie neno la Mungu. Mungu abariki sana. Mimi ni wakili wa Yesu, nimesafiri salama, nimerudi salama na sasa hivi nipo salama. Aluta continua. Mungu abariki sana. Amen.